To manage the large number of students reporting.
Shule ya upili ya wasichana ya Tulwo ilionekana kuwabwaga mibabe wa elimu katika eneo la kaskazini ya bonde la Ufa kwa kupata alama 9.2 katika matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2023. Licha ya kutokuwa na miundo msingi thabiti na nafasi finyu kwa wanafunzi, wasichana hao waliibuka kidedea katika kaunti ya Nandi kwa kuwapeleka wanafunzi wote katika chuo kikuu. Elvis Kosgei alikuwa kule na maelezo zaidi.
Huku shamra shamra za mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2023 zikiendelea kote nchini, kwa bahati nzuri tumefika katika shule ya wasichana ya Tulwo Girls ambayo ipo katika eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi, ambapo waliibuka kidedea. Nasema kwamba ni shule bora ya wasichana hasa kwa kuweza kuwapiku vigogo hususan katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa na hata taifa zima. Asante sana. Nitazungumza na mkuu wa shule atupe tu tathmini kuhusiana na jinsi mambo yalivyokuwa, matokeo yamekuwa namna gani na siri ya mafanikio imekuwa ni ipi.
Jina langu ni Mrs. Jane Sambu. Mimi ni principal wa shule ya upili ya wasichana ya Tulwo Girls. Wakati huu tumechangamka kweli kweli kwa sababu tuliweza kutia fora katika mtihani wa KCSE 2023. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kutujalia hayo. Tulikuwa tumeweka mikakati ya kutosha, tukaweka mipango bora ya kuimarisha matokeo ya mwaka huu. Tulikuwa na wasichana ambao walikuwa wamejikakamua vizuri. Matokeo hayo ni kwa sababu ya ukakamavu wa walimu na mipango kabambe ambazo waliweka. Nataka kushukuru Board of Management kwa sababu ya kutuunga wakati wowote ambapo tulikuwa na mahitaji. Nataka kushukuru kanisa ya Anglikana kwa sababu mara kwa mara wanatushughulikia kwa mambo yoyote ambayo yanatukabili, wanatuombea, wanatupatia misaada. Kwa hivyo sisi tumeweza kupata 9.2, tumepita ile ambayo tulikuwa tumeweka 8.5 plus. Mipango yetu ilikuwa ni kupata 9, lakini tukashukuru Mungu kwa sababu tumepata 9.2. Nataka kushukuru wakazi wa Tulwo kwa sababu ya kutusaidia kila wakati na kusimama na sisi. Nataka kushukuru board members kwa sababu wao ndio wanatupatia nguvu. Wazazi wa Tulwo Girls, heko kwenu kwa sababu ya kulipia wasichana wetu karo na kukubali kuja hapa na kutuongelesha mara kwa mara, kutupa mawaidha ambayo yametujenga. Kwa wasichana wetu nataka kuwashukuru sana. Wasichana wa Tulwo Girls ni wasichana ambao wamejaa nidhamu, tabia njema, hata hatuna kifani nao. Sisi tuna changamoto zetu, lakini tunataka kushukuru mbunge wa eneo hili ya Mosop, Mheshimiwa Abraham Kirwa, kwa sababu ya kutusaidia. Juzi ametupatia pesa jumla ya milioni 5 ili tuweze kujenga nyumba ya kulala wasichana hao, na hajachoka, ameahidi kwamba atatuchimbia maji na tunangoja hayo. Kwa hivyo nataka kushukuru halmashauri ya shule kwa usimamizi mzuri wa shule hii. Nataka kushukuru walimu ambao wamejitolea vizuri ili waweze kuhakikisha kwamba watoto wetu wanatia fora.
Asante.
Tunashukuru Mungu.
Asante. Wacha tumsikie mwanafunzi ambaye alifanya vyema. Ulipata alama ngapi? Siri ya mafanikio ilikuwa ni gani? Na ungependa hususan baada ya hapa kujiunga na chuo kikuu gani?
Kwa majina ni Sarah Chelagat, nilipata B plain. Sisi kama shule tulijikaza, alafu tulikuwa tunashukuru Mungu pia kwa kupata 9.2, si rahisi, tulijikaza. Alafu nilikuwa nataka kujoin Chuka University kuchukua education.
Asante sana. Na vile vile tunaye mbunge wa eneo hili ya Mosop. Tupe tu tathmini kuhusiana na shule hii. Naona kwamba wanasema kwamba walipata 9.2 na vile vile wanasema kwamba ni baadhi ya shule bora za wasichana humu nchini.
Asanteni sana, asanteni sana. Leo tuko na furaha sana sana hapa Tulwo Girls kwa sababu hao wasichana wa Tulwo Girls walifanya vizuri sana. Walipata 9.2, which is now number 1 girls school hapa Nandi County. Last year walikuwa wamejaribu, walikuwa na 8.0.01, lakini nilipokuja hapa shule tuliongea na principal na management, nika challenge nikamwambia, "What is your goal hii mwaka?"
Wakasema 8.5. Wakasema tunatoka 8.0 mpaka 8.5. Na kweli kabisa nikamwambia you are capable to do 9.0. So our challenge was mkipata 9.0 mtapata basi. Na kweli kabisa wamepata 9.2. Sasa lazima niwapatie basi kwa sababu wamefanya vizuri na wamejaribu na tumefurahi kwa sababu Nandi mzima wako number 1, Kenya mzima wako number 33. So ni shule ambao walijaribu na wamekangana sana sana, kwa sababu ukiona structures wenye wako nazo ni ya zamani. There is a need tufanye kazi mingi hapa, lakini the board of management wamejaribu. Mwaka huu nimewapatia 5 million so that they can actually build a dome for the girls, which is a 60 bed capacity, which is 120. So, and then we are also going to drill water kwa sababu maji ni shida hapa, so we are going to give them water and also we are going to give them resources kwa sababu sasa we want to make sure next year itakuwa 10.1, 10.2, kwa sababu mi najua watajaribu. And also being a girls' school, it's a very sensitive thing to make sure that at least security hiko, hard work, walimu ya kutosha wako. And I want to really, really thank the school kwa sababu walijaribu na wametufanya hapa Mosop tuwe namba 1, tuwe namba 33 in Kenya. And also I want to also challenge the rest of the schools kwa sababu kuna shule zingine ambazo walifanya vizuri, tunataka kuwashukuru sana. But the Ministry of Education, we want to also thank them kwa sababu last year they were able to enroll 56,000, oh no, to hire 56,000 more teachers, because in Mosop we have a huge shortage of teachers. We have an acute shortage of teachers. Most of the teachers were transferred when there was that program of delocalization. But now, when delocalization came to an end, the teachers who had been posted have not been released to come back. So I still have a very big shortage of teachers here in Mosop. And I want to ask the Director of Education and also the CS and the PS to really consider Mosop, because Mosop also, most of the schools are in hardship area, and it has not been considered as an hardship area. So we want to request Ministry of Education to consider Mosop to be gazetted as an hardship area so that we can get more teachers coming. Because most of the teachers, if you go to Kamungei, you go to Chepsaita, you go to Kamasai, there is no place for teachers to stay. There is no place for them to go shopping. And so most of the teachers don't like to be posted to those areas. So we have requested to be gazetted so that we become an hardship area, so that most of the teachers will have an incentive to come and work in Mosop. Two is that we want to request also another enrollment of teachers so that they can post more teachers to come, both in primary schools and also in secondary schools. Ndio itusaidie sana. Because if you can see a small school like this, shule ndogo kama hii, to get a 9.2, that means the teachers who are there and every management was able to put every effort with the little resources wenye wako nazo so that we can get good results. So we want to make sure that we are going to support this school and the rest of the schools in the region, especially in Mosop. And we thank the president for his concern and the love for education that he has, because it will make a big difference. This school was able to have 100% transition to university. It is very rare. Most of the schools, you can say 20 students, 40 students, but 184 students who sat for the Form 4, all of them will be going to the university. So it's a very big achievement, and we want to thank the school and also thank the community for the support they were able to receive.
Asante sana. Ndio maneno yake mbunge wa Mosop Abraham Kirwa pamoja na walimu na wanafunzi katika shule hii ya Tulwo Girls katika kaunti hii ya Nandi walipofanya vyema hasa kwenye mtihani wa kitaifa, na heko imetolewa kwa Wizara ya Elimu, halikadhalika wadau wanahusika hususan katika shule hii. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, naurejeshea pale studio.
Naam, asante sana Elvis Kosgei na kongole sana kwa shule hiyo kuwawezesha wanafunzi wote kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali humu nchini. Tuelekee mapumzikoni mtazamaji, lakini tunarejea tungali na mengi kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN.